Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, na ni ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha, lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda vizuri leo huyu binti, na naamini kuwasikiliza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka Kenya inshallah.
Siri ya huu ambao ni nini?
Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo yanabishia muda mrefu. Hii timu wana kila siku wanasema kama Yanga Princess imetengwa hivi, Yanga Princess nguvu haiwekwi hivi, na kila siku tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi Afrika mwenye quality ya Diarra, tukampata. Umemwona Diarra yule? Yule 8 na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni, hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele, bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate mpira wa wanawake. Yaani msimu huu hakuna faraja, maana ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja, tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa nimemwambia kocha Edna kama inawezekana, ni vile si kanuni tatubana, sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza fainali, yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu mpinzani wetu, huyu ndio mpinzani wetu. Kacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii ya Yanga tofauti nilivyokuwa naiwazia. Tukamwambia unasemaje? Shughuli unayo, maana funga sio timu gani, sio siasa sio wale. Watu washachoka ndio kapiga goli 7, tukamwambia subiri sasa. Alafu tuambie sasa kwa sababu amerukaruka pale Jumamosi tubidi tuje hapa tumshone na yeye.
Ali, kwenye
Swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
dabi nyingi kocha pekee mwenye historia ya kuifunga Simba ni Edna Lema.
Edna Lema, yes.
Hii ikoje?
Na ndio maana wakati fulani ambako alibeba timu yetu changamoto zikawa zinatokea, Edna alituomba, na hii mkae muelewe vizuri, sio kwamba klabu ilifikia hatua, hata taarifa hii ya kuondoka tuliandika vizuri kwamba tulifikia makubaliano ya kuondoka. Kocha alikaa muda mrefu na akaona anahitaji changamoto nyingine mpya aweze kuimarisha zaidi. Baada ya kutoka pale alienda darasani, nafikiri ni kocha pekee ambaye CV yake kwenye mpira wa wanawake ni kubwa kwenye level ya vilabu. Huyu kocha ana leseni A ya CAF, lakini pia amefundisha World Cup ya wanawake ya 17 alikuwa kwenye timu ya taifa, ana uzoefu mkubwa anaojua mpira wa wanawake. Akaenda pia kwenye soka la wanaume, biashara, akafundisha, alafu amerudi akiwa mpya na maarifa mengi zaidi. Ndio maana hii mechi mimi nilikuwa namwambia kocha leo usongee kwanza, tulia, andaa, tutaongea sisi tulikutana nao hawa tarehe 2. Na leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kushona midomo. Wameondoka kimya hapa. Kimya mmoja yatikisika. Hatuna shida sisi ya ubingwa, tuna shida ya kumshona huyu, tushamaliza. Wa kushona midomo ndio operation yetu kwa mwezi Oktoba. Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, na ni ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha, lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu umeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti.
Na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka kikeni. Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisalishia muda mrefu. Hii timu wananchi kila siku walikuwa wakisema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiweki hivi.
Nani mwenye taa amemwacha nyuma?
Na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake. Tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra tukampata. Umeona Diarra yule hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele mwenyewe. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyie tulieni. Hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini nimemuona Harriet pale mbele. Bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Nimeona vizuri. Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa kwenye road, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tumeshawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap, kama ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja Kigoma msimu huu. Yaani msimu huu hakuna faraja. Maana ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa nimemwambia kocha Edna kama inawezekana mpira sio kauli za basi. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Nikacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari pale, anatetemeka. Anatetemeka, anasema hii booster ya Yanga tofauti nilivyokuwa naihofia. Tukamwambia unasemaje? Shughuli unayo? Maka funga sio timu gani, sio siasa sio wale. Watu washachoka ndio kapiga goli 7, tukamwambia subiri. Sisi tunamshona huyu alafu tuambie tuje. Hasa kwa sababu amerukaruka pale, Jumamosi subiri tuje.
Ali
Tumshone na yeye.
Swali moja la mwisho, swali moja la mwisho.
kwenye dabi nyingi kocha pekee mwenye historia ya kuifunga Simba ni
Na ndio maana wakati fulani ambapo ibeba timu yetu changamoto zilikuwa zinatokea, Edna alituomba. Na hili jambo lile vizuri. Sio kwamba klabu ilifikia hatua, hata taarifa ile ya kuondoka tuliandika vizuri kwamba tumefikia makubaliano ya kuondoka. Kocha alikaa muda mrefu na akaona anahitaji changamoto nyingine mpya aweze kuimarisha zaidi. Baada ya kutoka pale alienda darasani, nafikiri ndio kocha pekee ambaye CV yake kwenye mpira wa wanawake ni kubwa kwenye level ya vilabu. Huyu kocha ana leseni A ya CAF, lakini pia amefundisha World Cup ya wanawake ya under 17, alikuwa kwenye timu ya taifa, ana uzoefu mkubwa anaojua mpira wa wanawake. Akaenda pia kwenye soka la wanaume, biashara, akafundisha, alafu kwa hiyo amerudi akiwa mpya na maarifa.